Moraa, KTN.
Na kwingineko ni kwamba muungano wa upinzani umemwelekezea lawama Rais William Ruto kwa madai ya kukosa kutimiza ahadi aliyotoa kwa Wakenya kwamba atakomesha mauaji ya kiholela miongoni mwa Wakenya. Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua akihudhuria ibada ya kanisa katika eneo la Kagio kwenye kaunti ya Kirinyaga ameitaka jumuiya ya kimataifa kuingilia kati, huku Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa ameongoza vinara wengine kwa ibada katika kanisa la Salvation Army Karen akitaka serikali kuwajibikia mauaji ya Albert Ojwang. Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Mauaji ya Albert Ojwang mikononi mwa maafisa wa polisi kituoni Central yameibua mtafaruku hadi kwenye ulingo wa siasa. Wandani wa upinzani wakimtuhumu Rais William Ruto kujitia hamnazo kuhusu mauaji ya kiholela na ukiukaji wa haki za binadamu nchini.
And we are appealing to the international community to step in in Kenya. The level of impunity by William Ruto, he has compromised all oversight bodies. The opposition has been swallowed. Ile ya Raila. Parliament is compromised.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa DAP Kenya Eugene Wamalwa wameendeleza shinikizo kumtaka rais awajibike kwa kuamuru naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat ajiuzulu.
Mbona hawa askari wote washika wadogo wadogo na mkubwa mwenyewe aliyekuwa main complainant hadi sasa hajashikwa? We demand that justice be done. Na Bwana Lagat aliyehusika, stop going for the small fish. We want the real culprit arrested and prosecuted.
Na kama kweli Kasongo ni mcha Mungu, leo hii Eliud Lagat angekuwa ame step down ama angekuwa amemwachisha kazi, lakini wanataka kuficha ukweli.
Wakati huo huo, Kalonzo Musyoka amefutilia mbali uwezekano wa kujiunga na upande wa serikali baada ya shinikizo za wandani wa Kenya Kwanza ambao kwa siku 3 walikita kambi eneo la Ukambani.
Ruto mwenyewe anajua kama kuna mpinzani wake sugu ambaye atakutana kwa ballot in the next election ni Stephen Kalonzo Musyoka.
Wacha tu ni confirm, sisi si watu wajinga. Tukigawanyika tumekwisha.
Naibu Rais Kithure Kindiki wiki jana aliongoza mikutano kadhaa wanayodai kulenga kuimarisha ustawishaji wa maendeleo katika maeneo bunge, mikutano ambayo imepigwa kurunzi kwa madai ya ubadhirifu wa mali ya umma.
Ni budget gani hii wanatumia kwa hii empowerment? Sasa wanazunguka nayo.
Yenyewe ni taxpayers money. Kwenda na taxpayers money kuonga wananchi.
Shule capitation hakuna, hospitali hakuna dawa, na hao wabunge wenu na gavana hapa wanaendelea kupigia Kasongo makofi na kumwabudu kama ni Mungu.
Jeff Kirui, KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji. Mwenyekiti wa